Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Na hii update ya leo inahusiana na bibie Sarah Michelloti ambaye amewahi kuwa mke halali kabisa na still mpaka sasa hivi bado ni mke halali kabisa wa Harmonize Konde Boy, msanii wa Bongo Flava kutokea kule kusini mwa Tanzania. Nazungumzia kule Mtwara, Tandahimba, Mahuta. So ni kwamba Harmonize kwa muda mrefu sana tumeona tokea aingie katika game ya Bongo Flava, tokea awe maarufu, ni kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amekuwepo katika serious relationship chache sana, tofauti na wasanii wengine wengi ambao wana status kama ya kwake. So tukizungumzia Harmonize bwana, ni kwamba tumemuona Harmonize alikuwa mwanzoni kabisa alikuwa katika mahusiano na bibie Wolper, and then tukamwona tena akiwa katika mahusiano na mzungu kutoka pande za Italy, hapo namzungumzia bibie SARA, na pia vile vile sasa hivi tunamuona yuko na mahusiano na Kajala, ambapo hizo zote ni serious relationship walizokuwa nazo, na yeye mwenyewe pia amesema kabisa kwamba ukimuona Harmonize yuko katika mahusiano basi moja kwa moja ni serious relationship na haja date na wanawake wengi kama vile wasanii wengine walivyo. So Harmonize ni kwamba amefunguka, sorry SARA ni kwamba amefunguka kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, ambapo ni kitu ambacho alikuwa amewaahidi watu wengi sana na watu wengi sana walikuwa wanasubiria kwa hamu kujua kwamba nini hasa kimetokea katika mahusiano ya SARA, na update hiyo nimeshakuletea katika video iliyopita, na video hii hapa imechelewa kutokana na vitu vya hapa na pale, lakini all in all ni kwamba niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na kuelezea kwamba nini kimehappen katika ndoa ya Harmonize, na kuna kitu ambacho kinakuja huko mbeleni, ambapo kiukweli ni kwamba mambo sasa yanaingia tena katika vyombo vya dola kwa ajili ya kupata suluhisho. Hilo ni baada ya SARA mwenyewe kufunguka baadhi ya vitu kuhusiana kwamba nini kinaendelea katika mahusiano yao, na pia vile vile amesema kwamba SARA amekuwa kwa muda mrefu sana sasa hivi tokea mahusiano yake asitishe mahusiano yake yeye na Harmonize Konde Boy, ambapo hiyo bwana ni tokea Novemba. Hiyo ni tokea Novemba mwaka jana 2020 ndipo SARA alipoamua kusitisha mahusiano hayo baada ya ni kwamba kilichotokea ni kwamba alikwenda kwa Italy kwa ajili ya lile janga la Rona, aliamua kwamba awe karibu zaidi na familia yake, then akarudi akamkuta Harmonize kuna tetesi kwamba ana date na Kajala, lakini kwa kipindi hicho bado alikuwa hawajaweka mambo wazi, lakini alipoona vile na akaona kwamba Harmonize alikuwa hajali wala hajawahi kumwambia arudi, kwa hiyo ikabidi SARA arudi tena Italy, na baada ya hapo ndipo Harmonize akaanza kuposti kuwa na mtoto na vitu vingine kama hivyo, na akaamua pia kuweka mahusiano yake na Kajala public. So hicho ni kitu ambacho kimemkera SARA, na SARA bwana ameanza kufanya hata harakati za kutafuta talaka, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa bwana walifunga ndoa miaka kadhaa iliyopita. So kitu ambacho kimehappen sasa ni kwamba kinaweza kikawa kina effect kubwa kidogo kwa Harmonize, kwa sababu kuna kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hii issue sasa imekaa kisheria zaidi, kwa sababu inasemekana kwamba ndoa yao ilikuwa ni ndoa fulani hivi zile za bomani, ndoa fulani hivi za kisheria. Kwa hiyo ni tofauti na the way zinavyokuwa applied katika ndoa hizi nyingine za kawaida. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Sarah Michelloti amefunguka mambo mengi sana katika hiyo live ambayo alikuwepo Instagram kuhusiana na hilo swala ambalo linaendelea kati yake na Harmonize, ambapo amesema kwamba ameanza kutafuta au ameanza harakati za kutaka talaka kwa Harmonize tokea mnamo mwaka 2020, yani mwaka jana Disemba, baada ya kurudi Italy. Na sababu ya kufanya hivyo ni kutokana na hizo sababu ambazo nimeshakuletea hapo mwanzoni na nimekuletea katika video iliyopita. Ni kwamba SARA ameamua atafute talaka, na hicho ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekuwa akikiwish kwa muda mrefu sana sasa hivi, na kiukweli anatamani sana wapeane talaka na kila mtu afanye vitu vyake, lakini swala hilo ni kwamba limekuwa kidogo slow kwa sababu hakuna mawasiliano mazuri kati yake yeye na Harmonize, ukizingatia kwamba sasa hivi Harmonize tayari yuko katika mahusiano mengine. Lakini pia vile vile ni kwamba SARA ameamua kutumia wanasheria wake. Kwa hiyo wanasheria wake ndio watu ambao sasa hivi wanalifanyia kazi hilo swala la yeye na Harmonize kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ule uwezekano wa wao kupeana talaka. Lakini talaka sio tu kwamba wanapeana tu talaka from nowhere au wanapeana tu talaka yani kiolela holela, hapana. Ndio maana SARA amehusisha wanasheria wake kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wamechuma wakiwa pamoja, hivyo basi inatakiwa wagawane Pasu kwa pasu kwa mujibu wa sheria. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Harmonize bwana, kama iwapo kwa muda wote ambao amekuwa yuko pamoja na SARA, basi wakawa wamenunua gari au wamefanya chochote kile, basi moja kwa moja wanatakiwa wagawane nusu kwa nusu. So hicho ndo kitu ambacho kitakachokuwa kinamface Harmonize pale tu baada ya talaka itakapo go through. It means kwamba Harmonize itabidi agawane kila kitu ambacho alichuma naye kipindi alipokuwa na mahusiano au kipindi alipokuwa na SARA kama mke wake. So hicho ni kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana wameshtuka baada ya kusikia hivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya mali ambazo Harmonize amekuwa nazo kipindi tayari yuko pamoja na SARA. Lakini moja kati ya vitu hivyo tunaweza kugusia tu hata ile gari ya Audi, ni gari ambayo Harmonize amekuwa nayo kipindi akiwa yuko na SARA. Sasa hatujajua kwamba ile gari ni ya nani au ile gari nani alinunua, au inasemekana kwamba SARA ndo alimnunulia Harmonize. Kwa hiyo it means kwamba kama wameachana, you never know, sijui sheria hapo inazungumzaje katika swala hilo, lakini ni kwamba kuna uwezekano wa kugawana vitu hivyo. Sasa hatujajua kwamba SARA na Harmonize wamechuma vitu vingapi au ni vitu gani ambavyo SARA na Harmonize wamevifanya wakiwa wamefanya pamoja ambavyo itabidi wagawane kwa wakati wanatakiwa kupeana mambo ya talaka. Kwa hiyo SARA wakati anazungumzia swala hilo alikuwa yuko disappointed sana, na kiukweli mwenyewe akafunguka mwishoni, kwa sababu alikuwa anaongelea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo talaka, lakini mwisho wa siku alipofika wakati muda anazungumzia swala zima la kugawana mali, ni kwamba alisema tu yeye mwenyewe kwamba I don't like to speak about this, it means kwamba nisipendi kuzungumzia hili swala sana. So kama kawaida tunafahamu kabisa kwamba watu ni wengi wanafuatilia hili swala, hususan Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao ni hot topic sasa hivi hapa town. So watu wameanza kuzungumzia hilo swala. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Huyu hapa anaitwa Keresmaka Cosmetics amesema kwamba English sasa. Kuna mtu hapa anaitwa sawa kabisa, ana haki ya kupewa nusu ya mali walizochuma na mumewe, sheria iko wazi kabisa. Huyu anaitwa Edra Mari. Huyu hapa anaitwa Siwa 7640 amesema kwamba hadi wazungu wakiachwa wanakondaga. Amecheka sana afu akaandika hivyo. So huyu hapa anaitwa bebi yake amesema kwamba mgawane nini wakati hamkuzaa SARA, sheria za TZ na Italy ni tofauti, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Manya 255 anasema kwamba hata kama mimi ningekuwa Harmonize nisingeweza kudate na mwanaume mwenzangu aliyebadilika kuwa mwanamke, kuzaa haiwezekani. Huyu hapa anaitwa Shami Khan amesema kwamba kofia kama askari wa Vietnam. Ni kwamba SARA wakati anazungumza hayo mambo alikuwa amevaa kofia, so huyu amekuja kudondosha dongo kuhusiana na kofia. So huyu hapa anaitwa Wema Sepetu 2020 amesema kwamba na yeye amrudishie. Huyu alichoandika kitu ambacho anatakiwa amrudishie Harmonize siwezi kukisema. So huyu hapa anaitwa Emi Niki 37 amesema kwamba maana hata ningekuwa mimi nisingeweza nikupe vitu vyangu ukatumie na mwanamke mwingine. Huyu amesema hivyo kwamba inamaanisha kwamba hawezi SARA kama amempa vitu vyake Harmonize and then akatumie na mtu mwingine. Of course tuliona kama nilivyosema kuhusiana na hiyo issue ya swala zima la hii issue ya ambayo nimezungumzia hapa muda si mrefu kwamba issue kama vile gari ambayo SARA alimnunulia Harmonize, ni kwamba inatakiwa SARA kwa namna moja au nyingine warudishiwe. So inatakiwa kwamba SARA amrudishie au wagawane, na maanisha wagawane kwa sababu ni baadhi ya vitu ambavyo tayari walichuma wakiwa pamoja, lakini still ni kwamba SARA amemnunulia Harmonize gari and then Harmonize akawa ameonekana hata juzi juzi hapa alikuwa yuko mule ndani na mwanamke mwingine ambaye ni Kajala Masanja. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine lazima itakuwa imemgusa akiwa kama binadamu, inaweza ikawa imemuuma kwa namna moja au vipi, ndivyo hivyo. Sasa inatakiwa Harmonize atoe talaka na baadhi ya mali wagawane. So maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Je, wewe unalizungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.